Hapa alikuwa akizungumzia masala ya maji ambayo yanafaa kujitoharishia, ambayo tunaita ma'u at-tahur. Ma'u at-tahur ni maji ambayo yanafaa kujitoharishia. Kisha akaelezea sababu ya kuharibika tohara yake, ikibadilika rangi, harufu, ladha. Ikiwa kitu cha kisafi na tahir, akasema hayanajisiki. Tukatoa maelezo huku chini. Kisha nambari 11 akasema fa in taghayyara ahadu awsafihi, ikiwa maji ni yenye kubadilika moja ya wasifu wake, sifa zake tatu ambazo zimetajwa juu, rangi, ladha na harufu, sababu asili yake maji hayana rangi wala hayana ladha wala hayana harufu. Kwa kibadilika moja ya sifa yake hii kwa kitu ambacho binajasati, kitu cha najis, kwa maana kilichobadilisha harufu ni kitu cha najis, au kilichobadilisha rangi kitu cha najis, kadhalika nini ladha yake kitu cha najis, asema fahuwa najisun, maji hayo ni najis, hayafai kutumika. Yajibu jitinabuhu, inawajibika kujiepusha nayo kwenye matumizi. Qala ash-sharihu au sahibu at-ta'liq, فالشيخ رحمه الله يرى أن المياه قسمان. Yeye ameonelea shekhe kwamba maji yapo ya aina mbili, tahurun wa najisun. Maji tahur, at-tahiru fi dhatihi al-mutahhiru li ghairihi, maji yaliyo safi yenyewe na yanafaa kutaharishia chingine. Na kuna mau najisun, maji ambayo ni najis. Ameona hayo. Kwa hiyo tuna aina mbili za maji, tahurun wa najisun. Laysat thalatha, hakuna aina ya tatu, kwamba haya yapo katikati baina ya najis na tahur. Sema hayo hakuna. Walhaddu alfasilu, na kile chenye kupambanua bainahuma, baina yao, huwa taghayyuru bin najasa, ni kule kubadilika kwa kitu cha najis ndio kitapambanua baina ma'un tahurun na ma'un najisun. Fa idha kana alma'u, ikiwa maji lam yataghayyar binajasatin fa innahu tahurun, ikiwa maji hayakubadilika, lam yataghayyar, hayakubadilika binajasatin, kwa kitu cha najis, fa innahu tahur, hii haya maji ni masafi, kwa maana kimeingia kitu cha najis lakini haikubadilika ladha wala harufu wala rangi, maji hayo ni tahur, safi. Maji yakiingia kitu tahir, la shakka fihi, maji haya ni tahir, tahur, yanafaa kutumika. Mfano, imeingia kipande cha mkate kwenye maji, tutatoa, yanafaa kutilia udhu, yanafaa kuogea, sawa, yanafaa kuoshea kitu kilichorambwa na mbwa au chingine cha najis, yatafaa kutumika. Maji haya haya yameingia kitu cha najis, mfano umeingia mkojo, kimaji ni mengi, hayakubadilika ladha wala harufu wala rangi. Kwa hiyo athari ya hii najisi iliyoingia haikuonekana. Pia maji haya ni tahuru, masafi. Sawa, maelezo haya anaeleza sahibu ta'liq. Fa idha kana alma'u, itakapokuwa maji lam yataghayyar, hayakubadilika, binajasati, kwa kitu cha najis, fa innahu tahurun, maji hayo ni tahara. Wa idha taghayyara, na ikiwa yatabadilika, binajasati, kwa kitu cha najis, fa innahu najisun, Maji hayo ni najis, hayafai kutumika. Kwa tutaangalia ahadu awsafihi, moja ya zile sifa zake tatu maji, kwa kile kilichoingia cha najis, lakini moja ya sifa zake tatu ndizo ambazo zitachungwa katika maji haya. Walaysa bainahuma wasita, hakuna baina ya maji najis na tahur maji ya kati na kati. Sasa maji haya ni kati na kati. Hakuna maji haya. Sasa maji haya yatafaa kuoshea chombo tu, hayafai kutilia udhu. Yakiwa yanafaa kutilia chombo, basi na yafai vile vile kutilia udhu. Haya yanafaa kunywa tu, au haya yanafaa kutilia udhu lakini hayafai kunywa. Au maji hayapo? Yapo maji haya? Maji tahara tahara, najis ni najis. Sasa maji yana rangi nyekundu, si hapa ndo hunywi, mikoani wanakunywa huko, wakunywa najisi wale. Wewe tu kwa sababu hivyo ulivyolelewa upate maji ambayo yale yalivyo meupe, lakini ukienda mikoani huko maji yanotumia utanunua kila siku maji, pesa zikikuishia, lakini utaanguka hapo hapo na wewe, japokuwa utakuwa huiangalii ukiyanywa, lakini utayanywa. Alhamdulillah, hii neema tulionayo ni kubwa sana. Neema ya maji tulionayo ni kubwa sana. Barakallahu fikum. Famata yakunu almau najisa, wakati gani maji yatakuwa ni najis? Yakulu, anasema in taghayyara ahadu awsafihi binajasatin, ikiwa atabadilika moja ya sifa zake kwa kitu cha najis, fahuwa najisun, maji hayo ni najis, yajibu jitinabuhu, italazimika kujiepusha nayo. Idha taghayyara binajasatin, ikiwa atabadilika kwa kitu cha najis. Idha taghayyara bimaitati, ikiwa maji yamebadilika kwa sababu ya mzoga, ndani ya maji kafa panya, harufu ya maji yote yanuka panya alokufa mzoga wake, basi sifa moja ya maji imeshaondoka, nayo ni kule kutokuwa na harufu. Harufu imeshaondoka tayari, harufu ishaingia tayari, kwa sifa ya kutokuwa na harufu imeondoka, haya maji ni najis, kumeingia mzoga. Au taghayyara bialwani, au imebadilika kwa rangi, sharti hiyo rangi iliyobadilisha hiyo kitu cha najis. Sawa, maji yameingia damu, ikabadilika rangi yake. Au taghayyara bidami, au imebadilika kwa rangi ya damu, kwa damu moja kwa moja kataja, imeingia damu ikabadilisha maji rangi yake. Au taghayyara bighaiti, au imebadilika kwa sababu ya kinyesi, ima harufu au ladha au rangi. Kimeingia kinyesi kabadilisha maji, maji haya hayatafaa, najis. Au bihamidin, hamidun asili neno hamid alhumudha ni kuchacha, lakini pia hutumika maji ya malimau, pia huitwa almau alhamid. Maji yanochacha, wanawachuoni wamekhtalifiana katika hili, sababu maji pia yana sifa ya kuchacha. Hayo Allah ameyazungumza katika suratu Muhammad, mathalul jannati allati wu'ida almuttaqun fiha anharun min ma'in ghairi asin. Allah katika pepo aliyoandalia wachaji, ndani ya pepo kuna maji yasiyoharibika, kwa maana kinyume chake kuna maji ambayo yanaharibika, ambayo sisi tunatumia hapa katika dunia, yanakaa mpaka yanabadilika ladha yake na harufu yake, imekaa muda mrefu maji yanabadilika ladha na harufu. Wamekhtalifiana wanawachuoni juu ya kwamba haya ni najis au sio najis. Kwa kauli mbili zimekwenda na kila mmoja akatetea kwa upande wake, sawa, kwa rai zao, kwa sababu hapakuwa na dalili ya moja kwa moja katuia ya kuonesha kwamba unajis au sio najis, isipokuwa ni dalili ambazo akitumia ijtihadi wanawachuoni. Kwa jambo linabakia katika hali yake, kila mmoja atachukua pale ambapo kumemridhisha katika kauli yake. Ndio maana kama nakumbuka tulisema kitabu hiki mwenyewe mtunzi wa kitabu amebezi zaidi katika yale ambayo Kuwa rajih kwa nafsi yake. Kwenye mukaddima mwanzo ya maelezo hayo. Kwa hiyo anaangalia rajih kwa upande wake tu basi, lakini mengine huwa haelezi. Kwa hiyo kwa kueleza maelezo yale hatakuwa mwenye kulaumika kwa sababu ndio msimamo wake. Sasa wewe tena utaangalia wapi utachukua. Kadhalika au bishai'in najisin mahkumin binajasatihi, au kwa kitu chochote ambacho ni najis chenye kuhukumiwa juu ya unajisi wake. Dhahara fihi ta'amu hadhihi najasati, pakadhihiri ndani ya maji ladha ya hichi kitu cha najis, au launuha, au pamedhihiri rangi yake, au rihuha, au harufu yake. Wajaba jitinabuhu, itawajibika maji haya kujiepusha nayo. Waman waqa'a alayhi shay'un minhu lazimahu ghaslahu au ghasluhu, anasema na yule ambaye itampata chochote katika maji haya patalazimika kukosha, lazima akoshe. Kwa maana hayo maji ambayo labda yameingia kinyesi, hakikumgusa kinyesi yeye, yamemgusa haya maji ya kinyesi, itawajibika yeye lazima afanye nini? Ajinajisishe, ajitoharishe kwa maji yaliyo safi kutokana na maji yale ambayo yamemrukia yakiwa na kinyesi. Ndio maana wale wazee wetu walisema ukikoga janaba ndoo uweke huko, kisha wewe uje uoge huku, na kule kwenda kuchota kule uwe na kata yenye mkono mrefu, kwa hiyo chote kule kisha uhame uje huku. Kwa sababu gani? Labda watu wanaona mkojoa chini pale, sawa. Kwa hiyo kikojoa pale maji yakidondoka kikugusa inakuwa shaingia najis, sawa. Japokuwa kuna ile tahriqul ma ndio najasa ya ardhi, ule kumwaga maji katika ile ardhi ambayo ina najis ndio kutoharika kwa hiyo ardhi yenyewe. Si kuna mkojo hapo, ukimwaga maji hapa ndio kutoharika kwake. Mithili ya dhailu, mfano wa mkia, yani fi thiyabi almar'a, mkia wa nguo ya mwanamke, sawa. Anatakiwa nguo yake burure mwanamke. Sasa ikiwa na burura ikagusa kinyesi ni najis, lakini ikisogea mbele kwenye mchanga ishatoharika tayari, toharika kwake. Kadhalika ardhi ambayo imeingia najis ikimwagiwa maji tu, kama ilivyokuja hadithi ya yule bedui aliyekojoa katika pembe ya msikiti. Kwa hiyo ukimwagia maji ndio kutoharika kwake. Hayo nafikiri wazee wao hawakuyapitia au hawakuyaona, wakasema tukioga kule uje huku tena urukeruke pengine. Na ukisoma utaratibu wa kuoga janaba kwa wao ni mzito kweli kweli, yani ni mzito mno kwenye vitabu vyao. Kuna kitabu cha Muntakhabati al-Ahadith cha wao kuhusu janaba, mle unaambiwa ile janaba sahihi, kabla kuoga chutame kwanza, kisha kwenye duburi huko ujitie vidole kwa maji, ujisafishe kweli kweli mpaka kuingie ndani vidole. Sema usiku barazuliana tena huko. Hao wana mambo mengi mazito kweli kweli ambayo hata habebeki. Ad-dinu yusrun, dini ni nyepesi sana, sawa. Nambari 12, wal aslu fil ashiyai at-taharatu wal ibaha, asili ya vitu vyote duniani ni vitoharifu visafi na ni halali kutumia. Vitu vyote visivyokuwa ibada, vilivyobakia vyote, vitendo vyote ambavyo si ibada ni halali na ni tohara. Vyakula vyote kula ni halali na ni tohara. Wanyama wote kula ni halali na ni tohara. Ndo asili yake, mpaka ije dalili juu ya kuharamisha kwake kwamba hili haram, hili haram, hili haram, lakini asili inakuwa ni halali mpaka ije kuharamisha. Kwa hiyo hapataondoshwa kwenye asili mpaka kije kiondoshaji ambaye ni nini? Sheria. Nguruwe ni najis, ni haramu kuliwa kwa sababu ya sheria imemkataza kuliwa nguruwe. Lakini nani atakataza kuliwa mamba? Je, kuna dalili ya kukataza kuliwa mamba? Haipo. Kama haipo, ni nguvu zako za kwenda kumvua tu basi. Kama unaweza kumvua basi nenda kamvue, Ukiwa unamweza kumvua basi halali kwako. Kadhalika fisi, fisi ni haramu? Si haramu. Namna ya kuwinda tu basi, kawinde vizuri, kapambane naye, kisha tulete nyama sisi tutakula. Kwa hiyo at-taharatu wal-ibaha, vitu vyote ni halali, tena ni tohara katika asili yake. Sawa? Kwa hiyo maji ni tohara asili yake, lakini huondoka kwenye tohara pale inapokuja jambo la kuondosha kwenye tohara ambayo ni moja ya sifa zake tatu. Nambari 13 akasema fa idha shakka almuslimu, akielezea hiyo ibara ya juu ambayo ni qaida, al-aslu fil ashya at-tahara wal ibaha, hiyo ni qaida, kanuni katika qawaid al-fiqhiyya. Fa idha shakka almuslim, ikiwa atatia shaka muislamu fi najasati ma'in, katika jambo la kuingia kwa najis katika maji. Maji haya ni tohara asili, au yameingia najis, akatia shaka kwamba au yameingia najis, au thaubi, au nguo, au buq'ati, au sehemu ya kusalia. Buq'a ni qit'atun min al-ardh, ni sehemu ya ardhi, kipande cha ardhi. Kwa sehemu ambayo utasalia inaitwa buq'a. Akatia shaka, au ghairiha, au kitu chengine visivyokuwa vitatu, akatia shaka kwamba kimeingia najis, fahuwa tahirun, asili yake ni tohara, sababu shaka haifanyi kazi muda wa kuwa yakini ipo. Mfano sasa, umeweka ndoo yako ya maji nje kwa lengo la kutilia udhu, sawa? Ukatoka nje ukamuona mbwa yupo kwenye ile ndoo. Sasa unataka kujiuliza, haya maji kanywa au hajanywa? Hapa asili ya maji ni tohara, umeweka maji ni tohara ndo asili yake, lakini ulipotoka nje ukatia shaka kwamba haya maji huyu mbwa kanywa au hajanywa, hii ikawa ni shaka sasa, na pakawa hapana dalilu ya hisia inayoonyesha kwamba huyu mbwa akanywa maji. Mfano labda ulipotoka kwa mwanamke pembeni kakaa, lakini mdomo wake umeroa maji, yale manyoya yake ya hapa, na ukiangalia maji yanatikisika tikisika, yanafanya zile waves zile, sema hapa huyu kanywa, ni dalili ya hisia, sawa. Lakini haya hukuyaona, pengine unaona tikisika tikisika hivi, sasa labda ni upepo, lakini mbwa yeye pengine ndo kwanza kafika, awe kayanywa. Sasa wewe hujui, lakini sheria inasema al-aslu at-tahara, asili yake ni masafi, maji hayo yanafaa kutilia udhu na wala hayatakudhuru wewe, kwa sababu sheria imekubeba katika hilo. Hiyo ni mfano ambao nimeutoa tu haraka haraka. Au tayaqana at-tahara, au mtu ameyakinisha tahara, wa shakka, na akatia shaka fil hadathi, katika hadath. Mfano mimi udhu ninao au sina? Alipotoka adhuhuri alitia udhu, ilipoadhiniwa la asiri akachelewa kuja msikitini. Anafika msikitini watu washasimamisha hapo, wanasimama swala kwa ajili ya kuswali, imamu anafunga swala takbiratul ihram. Tajdidul wudhu ni sunna, lakini nikifanya tajdidi nitakosa rakaa, sawa. Sasa mimi udhu ninao au sina? Yakini yake kwamba nilitia udhu wa dhuhuri, hapa katikati hapa sikutokwa na upepo, chooni sijaenda, lakini upepo sijatokwa nao. Akatia shaka huyu, fahuwa tahirun, yeye huyu mtu yupo tohara, huyu mtu yeye yupo tohara. Na iwe sasa kweli labda itakuwa na upepo, lakini haikujua hilo hali, iwe kweli imetokuwa na upepo lakini hakujua hilo hali, yakini yake imesema ni tohara, sheria itakubali swala yake kwa sababu yakini yake ndio itakayobebwa na sio shaka yake, sawa. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, fi rajuli, kuhusu yule bwana, yukhayalu ilayhi, aliyepelekewa mashtaka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, annahu, kwamba yeye yajidu shay'a, anahisi kitu, fi salati, katika sala yake.
Anahisi kana kwamba anatokwa na upepo kwenye swala yake. Mimi nimetokwa na upepo, yumo ndani ya swala, lakini kama nimetokwa na upepo, akatia shaka, lakini kaingia kwenye swala hali ya kuwa ni mtu ambaye anao udhu. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yansarif hatta yasmaa sauta, asitoke kwenye swala mpaka asikie sauti. Napotokwa na upepo asikie ile sauti. Kadhalika au yajida riha, au aihisi harufu, kwamba naam, kwa harufu hii mimi nimetokwa na upepo, basi hapa ndipo atoke katika swala. Au kwa sauti hii niliyosikia mimi nimetokwa na upepo, lakini hakusikia wala sauti wala hakusikia, hakuhisi harufu, yeye asitoke. Je, muda mwingine harufu haijatoka, lakini sauti pia haijatoka, lakini unayakini sasa hapa nimetoa upepo. Sababu sio mara zote upepo unakuja na harufu, tegemea na hayo madhaka yako ulioyala. Kila midubwana ya tafrani tafrani kioza humo ndani, kweli harufu itatoka, sawa. Kimda mwingine harufu haitoki. Wewe yakini yako ndio itakayobebwa. Kwa yakini hasa hapa nimetokwa na upepo, wewe bado, yani wewe tayari ushatoka na udhu kati ya udhu. Sio kasema tumesikia tumempa tusikia harufu, hapana harufu, au sauti, sikusikia sauti, lakini una yakini kwamba wewe umetokwa na upepo. Wewe utoke katika swala. Muttafaqun alayhi, hadithi ya Imam al-Bukhari wa Muslim, rawahu al-Bukhari wa Muslim min hadithi Abdullah bin Zaid al-Ansari. Kisha akasema wa hadha al-hadithu, chini huko, na hadithi hii yu'tabaru, huzingatiwa qa'idatan min qawaid ash-shar'i, ni msingi na kanuni miongoni mwa kanuni za kisheria. Nayo ni wa huwa dalilun ala anna al-ashya'a, kwamba vitu vyote tabaqa, vitabakia ala usuliha, juu ya asili yake, hatta yataghayyara dhalika al-aslu, mpaka ibadilike asili hiyo. Kila kitu. Kwa hiyo hadithi hii itafanywa kazi kwenye mambo yote, hata kwenye mambo ya ndoa, mambo ya talaka. Ni asili ya ndoa ni kubakia, haitavunjwa ndoa mpaka itolewe talaka, sawa. Kwa maana mlevi akisema nimekuacha haizingatii kwamba ni talaka, kwa sababu yeye hana akili, inabakia asili yake, sawa. Na mwingine kwenye message unauza swali, ustadhi, mtu kaandika talaka kwenye karatasi kisha akaitia kwenye kabati, mkewe akaiona, je, huyu ameshaachika au bado? Mimi mnasemaje hapa, kaachika hajaachika? Hajaachika, hujapewa eti, hujapewa, hujaachika, upo kwenye ndoa, umeenda kuchukua mwenyewe, sawa. Je, sasa nimeandika mke wangu nipe talaka yangu, nikaandika, nikakunja kunja karatasi nikampa, huyu kaachika hajaachika? Hajaachika. Sababu talaka mpaka patikane tamko, kama ilipokuwa ndoa patikane alijabu walqabul kwa tamko, nimekubali kumuoa, sawa. Sababu karatasi ya kuandika ni dalili juu ya kumwacha kwako, sawa. Kimwambie nimekuacha, karatasi nikuja kuja nikaitupa hapo, mimi mkachomoka, sawa, talaka shaniacha na hivi nikakuachaje, kanaandikia kanirushia. Mama rudi nyumbani, bado mumeo huyo, kamwambie akutamkie tu nimeshakuacha, sawa. Au tamko jingine ambalo tutakuona katika mlango. Kwa hiyo asili inabakia ndoa mpaka kije kiondoshe kile ambacho kinaondosha jambo la asili. Hiyo ndiyo msingi wa kaida hii kwa mambo yote yatakayokuwa katika sheria. Fa idha kunta ala taharati, wewe ukiwa hali yako ni tahara, kama mimi ninaudhu, fala tubtilu taharatuka, haitabatilika tahara yako hata tatahaqqaqa annaka ahdathta, mpaka upate uhakika kwamba wewe umepata hadath, kwa maana umekwenda haja kubwa au haja ndogo au umetokwa na upepo, au naqidhun min nawaqidhil wudu, Au kitenguzi miongoni mwa vitenguzi vya udhu vimepita kwako wewe, itakuwa umepata hadath. Kama havijapita ukawa na shaka tu, basi itakuwa wewe hali yako bado upo tahara na utafaa kufanya ibada ambayo wajibu wake au sharti lake ni kuwa na tahara. Sawa. Babu al-aniyati, mlango unaohusu vyombo. Al-aniya ni vyombo hivi vinavyotumia majumbani, kulia, kunywia, kadhalika kutilia udhu, hata na vitu vingine vyote vinaingia katika hivi. Hatukusudii vyombo kwa maana ya markebu, yani Honda, gari. Sema hapa zungumza Honda na gari, tuzungumza vyombo vya kutumia nyumbani, sio vyombo vile. Wa jami'u al-awani mubahatun, al-awani ndio vyombo na wingi wake, na wingi na vyombo vyote ni mubaha, ni halali kutumia. Kwa nini? Kwenye msingi wa juu, al-aslu fil ashya'i at-taharatu wal-ibaha. Kwa hichi chombo asili yake ni tahara, vyote vinafaa kutumika. Illa aniyata adh-dhahabi wal-fiddati, isipokuwa chombo kilichotengenezewa dhahabu, yani aniyatu min adh-dhahabi, chombo kilichotengenezewa dhahabu au kilichotengenezewa fedha, mfano glasi au sahani au kopo na mfano vitu kama hivyo vya kutumia vya kutengenezewa dhahabu au fedha. Wama fihi, na kile ambacho imo ndani yake katika chombo hicho, shay'un, sehemu, minhuma, miongoni mwa hiyo dhahabu au fedha. Mfano glasi imetengenezewa kwa madini ya chuma na madini ya dhahabu, imewekwa pamoja, sawa, au fedha na kadha imewekwa pamoja. Anasema isipokuwa, kwa maana ila imevua nini? Ule uhalali. Vyombo vyote ni halali isipokuwa vitakavyokuwa haramu ni chombo kilichotengenezewa dhahabu, sahani ya dhahabu ukawa unakulia, au kopo la dhahabu unatilia udhu, hii haifai na udhu wako sio sahihi, ni batili. Sawa. Kadhalika fedha nayo pia udhu wako ni batili. Wama fihi, na kile chombo ambacho ndani yake shay'un, kuna sehemu, minhuma, miongoni mwa dhahabu na fedha, kwa maana imetengenezewa kwa madini zaidi ya moja, lakini dhahabu na fedha imo, illa liyasira, isipokuwa sehemu ndogo, min alfiddati, ya fedha, lilhaja, kwa sababu ya haja. Sawa, sio dhahabu, fedha. Labda sahani imepasuka katikati, tukataka tuiunganishe, tukaweka sehemu katika madini ya fedha ili kuunganisha, tukayayusha fedha tukaunganisha ile sehemu iliyopasuka pale. Kwa ni sehemu ndogo ambayo si kwa ukubwa wa kile chombo tunachotumia. Sawa, sababu utaangalia wadharuratu tukhadhu ala maqadiriha, kwa makadiri yake. Hii ni glasi, ni ndogo, iwe ndogo zaidi. Hii ni sahani kubwa, kwa hiyo utaangalia ule ukubwa wa chombo na sehemu iliyotumika. Ikiwa ni sehemu ndogo tumetumika ya madini ya fedha, itafaa kutumia. Je, madini ya dhahabu? Madini ya dhahabu haitafaa kutumia moja kwa moja. Kwa nini? Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, la tashrabu fi aniyati dhahabi wal fiddati, msinywe nyinyi katika chombo cha dhahabu na fedha, wala taakulu fi sihafiha, wala musile kwa kutumia sahani zao, sahani za dhahabu na sahani za fedha. Kuna maelezo chini tarejea. Fa innaha lahum fi dunya, hakika hivyo vyombo vya dhahabu na fedha ni vyao wao duniani makafiri. Walakum fil akhirah, na mnavyo nyinyi akhira vizuri zaidi ya hivyo. Hapa akasema wala tashrabu wala taakulu. Je, matumizi mengine? Kuna maelezo chini. Qad yaqulu qailun, huenda akasema msemaji, Warada an-nahyu, imekuja katazo anil akli washurbi fihima, kula na kunywa katika vyombo hivyo viwili. Fahal yajuzu iqtinauhuma, je, inajuzu vyombo hivi kuvihifadhi? Yani una dhahabu, glasi ya dhahabu, sahani ya dhahabu, makopo ya dhahabu umeyalimbikiza ndani, je, inafaa? Iqtinau maana atahaffudh, kuvihifadhi ndani. Hutumii sahani lile la kulia chakula la dhahabu, hutumii, lakini au glasi ya dhahabu au ya fedha hutumii, vimekaa ndani tu basi. Je, inajuzu? Naqulu, tunasema la yajuzu, haijuzu. Lianna akthara ma tustamalu fihi al-aklu wash-shurbu, kwa sababu mara nyingi hutumika vitu hivi katika kula na kunywia. Wa idha nuhiya 'anil akli wash-shurbi, na inapokatazwa kwenye kula na kunywa, ma'a dharurati ilayhima, pamoja na dharura yao, famin babi aula an yanha 'an iktina au an yunha 'an iktina. Mara nyingi huwa au kwa mlango wa ulio bora zaidi kukatazwa kuhifadhi. Hapa anakusudia yeye kuzungumzia maelezo yake haya, ile kaida inasema idha kharaja alkalamu makhraju alghalib, sawa. Idha kharaja alkalamu makhraj alghalib fala mafhuma la. Maneno yanapotoka, napoachiwa maneno juu ya kadhia fulani ambayo mara nyingi huwa hivyo, usilete kinyume chake. Mfano sasa hili ambalo kalizungumza hapa, mara nyingi sahani na glasi hutumika kwenye nini? Kula. Ndio maana Mtume akasema wala tashrabu wala taakulu. Kataja haya kula na kunywa kwa sababu mara nyingi inatumika katika vyombo hivi, sawa. Ametumia kile ambacho mara nyingi hufanywa, lakini illa ni moja. Illa ni nini? Illa ni utumizi wa vitu vya dhahabu na fedha katika mafakhir. Katika nini? Mafakhir ndio illa yake. Kwa hiyo illa itabeba kila ambacho kitabebwa na hii. Haifai kula na kunywa kwa sababu ndo mara nyingi hutumika hivyo, lakini itaingia hapa kila tumizi kwa msingi huu wa makhrajul ghalib. Usitoka kinyume chake. Mimi silii wala sinywi, lakini mimi napambia. Pambo lilokubalika la dhahabu na fedha ni mwanamke akatengeneze mkufu, akatengeneze pete, akatengeneze kadha, alkhalakhil na vitu vingine, sio kuna kupamba katika showcase sahani ya dhahabu na fedha. Kwa hiyo mara nyingi hutumika vitu hivi kwenye kula na kunywa. Wa idha nuhiya anil akli washurbi, panapokatazwa kuliwa na kunywiwa, ma'a dharurati ilayhima, pamoja na kuwa kuna uhitajio huo, famin babi aula, lililo bora zaidi, an yunha anil iqtina, kukatazika na kuvihifadhi, kuviweka ndani, au alwudhui minhuma, au kutilia udhu, au tabkhi fihima, au kupikia, wama ashba au ma ashbaha dhalika, au na mfano matumizi mengine yote hayatafaa. Umepata dhahabu, glasi, kaiyayushe, utengeneze kitu chengine ambacho sichokuwa chenye matumizi. Kadhalika waweza usitumie wewe, lakini ukaja ukafa umehifadhi ndani, watakaokuja baadaye itakuwaje kwa wao? Kwa hiyo aula ni kutokuwa katika hali kama hiyo. Rawahu al-Bukhari wa Muslim min hadithi Hudhaifata bin al-Yaman radiyallahu anhuma. Naktafi huna, wallahu a'lam. Naam.